Mtazamaji wa Wasafi Digital, karibu sana kwenye mfululizo wa vipindi vyetu vya W Sport. Leo tupo na mkongwe mwanasoka mahiri ambaye amepita katika sehemu mbalimbali, tukianzia katika timu ya taifa ya Tanzania, lakini vilabu vya Simba, Yanga, Azam pamoja na Stand United na kwingineko ambako amevuruga Amri Kiemba. Mimi ni Heavyweight kama ilivyo kawaida, mwenzangu ni Badman Jiz. Leo tunakusogezea interview ya moto kwelikweli kuhusiana na mambo mbalimbali ya usajili. Dirisha la usajili liko wazi eh? Amri Kiemba, karibu sana kwenye W Sport.
Asante.
Leo tumekutembelea hapa tupige stori mbili tatu. Umekuwepo katika pande zote mbili ukishuhudia kama nje kwenye upande wa usajili, lakini pia ukiwa ndani kama mchezaji kwenye eneo hilo la usajili. Mimi nataka kufahamu kwanza namna ambavyo sajili za Tanzania zinafanyika kwa hivi sasa linaweka soka letu kwenye ramani ambayo pengine inatakiwa iwe ama inaishusha.
Sidhani kama mabadiliko ambayo yanatokea kwa maana kwamba yanashusha, isipokuwa kwa sababu vitu vingine wakati wa nyuma havikuwa na challenge kubwa, kwa hiyo viliendelea kuwepo na vinaendelea kufanyika sasa hivi. Lakini kadri siku zinavyokwenda, mabadiliko ambayo yanakuja, nadhani kila siku tunasogea kwenye namna bora ya kuweza kusajili wachezaji, lakini pia namna bora ya timu zetu kuweza kushindana.
Sawa. Kwa namna ambavyo wachezaji wa kigeni wamekuwa treated ama ambavyo wanatritiwa katika timu zetu hizi za Tanzania ukilinganisha na wazao, kuna usawa ama kuna kitu ambacho kinatakiwa kirekebishwe
Kwanza kwenye, unajua watu tunapozungumzia mgeni na mwenyeji, watu wamekuwa wakizungumzia tu kwenye mchezo wa mpira. Lakini kwenye maisha ya kawaida tu utaangalia kwenye nchi yetu hakuna sehemu ambayo mgeni anatritiwa sawa na mzawa. Always anapewa favor mgeni, iwe kwenye kampuni utakuta hawafanani mishahara, lakini pia mahitaji yale ya kila siku pia hawafanani. Wakati mwingine pia wanakuja kuwatofautisha hata kwa vyuo, ulisoma chuo gani, unakuwa treated hivi ulisoma. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye mpira kinachotokea ni mfumo ambao upo kwenye nchi kwamba wazawa wamekuwa wakiwekwa daraja la pili mbele ya mgeni. Kwa hiyo kwa sababu watu walio kwenye mfumo wa mpira wamekuwa kwenye mifumo hii ya kawaida na walikuwa wakishuhudia hivyo vitu vikienda na wao kuhisi kama ndivyo mambo ambavyo yanatakiwa kwenda. Lakini ukiangalia mara nyingi wageni wamekuwa wakipata zile favor na nafasi ya ziada mbele ya wazao. Ukiangalia kwenye mpira kama umezungumzia mfano, hata kwenye kupewa nafasi ya kusubiriwa, kwa maana kwamba anakuwa hayupo kwenye kiwango kizuri, ni tofauti anapopewa mzawa na mgeni. Mgeni watu wanaweza kusema tumpe muda, lakini mzawa hawana hiyo nafasi ya kumpa muda, na muda wote anaonekana huyu hajitambui na ameshindwa kazi. Kwa hiyo ninavyoona mimi ni kwamba hakuna usawa kwenye jambo hilo, lakini ni system na mfumo mzima wa nchi.
kama ilivyo kwa Kibu Dennis na Okwa? Inaonekana Okwa anaweza akavumiliwa, Kibu Dennis atataka kutoka kwa mkopo.
Yaani ni rahisi kwa mzawa kuhukumiwa kwenye ile ile wakati ambapo jambo linatokea, lakini kwa mgeni itakuja kuna vitu vingi kwamba anatakiwa kusubiriwa au aliyomleta anapambana kuonesha kwamba bado ni mchezaji mzuri, tofauti na mzawa kwanza huwa hapati hata watetezi ambao wanaweza wakatetea kwamba kuna kitu anapaswa kupewa muda, labda naye ana mazingira ni mageni, japo ni mtu yupo humu ndani, lakini mazingira ya timu, mahitaji ya timu yamekuwa makubwa inawezekana kuliko alivyokuwa anatarajia. Kwa hiyo anahitaji muda kuweza kuadapt na kuingia kwenye mfumo. Lakini kwa mgeni ni kwamba huyu kashindwa, hajitambui, amefika hapa ameridhika, lakini mwenyeji huyu anajitambua, isipokuwa tu apewe muda anaweza akawa tayari. Kwa hiyo lazima kuna hiyo double standard kati ya mzawa na mgeni, na imeonekana kama ni jambo la kawaida kwa kwetu sisi wa Tanzania na wale ambao wanafuatilia mchezo wenyewe.
Sawa. Hivi karibuni kumekuwa kuna sakata la kiungo kutokea Zanzibar akicheza katika timu ya taifa Tanzania, lakini na klabu ya Young Africans, Feisal Salum Feitoto kutaka kuvunja mkataba. Umetoa mawazo yako, kwa nini ilikuwa vile kwanza?
Mimi nadhani kwa mpaka mchezaji ambaye amesaini club na ameitumikia kwa zaidi ya misimu mitatu, kukiona mpaka anafika hatua ya kuona kwamba bana, mimi muda wangu nilokaa hapa unatosha, Kwangu mimi najenga picha ambayo nilikuwa nayo wakati nacheza. Kuna vitu vingi ambavyo vinatokea na haviwezi kuwa nje huku kuwa expose kwamba kila mtu akawa anajua. Kwa hiyo mimi sioni kama atakuwa amekurupuka tu, yani amelala tu kesho akasema bana mimi sitaki, haiwezekani. Lazima kutakuwa kuna process nyingi ambazo zimempelekea yeye kwenda huko. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni swala ambalo ni mtu anajaribu kupambana kuwa huru na yale ambayo anahisi kwamba hayako sawa. Si kwamba mtu ambaye hatambui kama ana mkataba, na ndio maana kwa kutambua hilo aliamua kuchukua kipengele ambacho kinampa yeye nafasi ya kuvunja. Angekuwa ajui angekaa tu nyumbani na kusema mimi sio mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo anajua nini kilichopo, ana makubaliano na watu, lakini anajaribu pia kujaribu kujiweka huru na hiyo minyororo ambayo yeye anahisi imemfunga.
Wewe umewahi kukutana nayo ishu kama hii katika kipindi chako cha uchezaji?
Mimi issue nilizokutana nazo mimi ni za kuhusiana na klabu kuwa na maamuzi makubwa dhidi yangu, hata pindi bila kujadiliana bila nini. Ndio vitu ambavyo mimi nimekutana navyo. Kwa hiyo nachokiona ni kwamba mifumo iko zaidi kwa ajili ya klabu, lakini sio kwa mchezaji kuweza kuchagua, kwa maana mifumo imekuwa inakimbilia. Ukitaka kuvunja mkataba watakwambia inatakiwa mjadala, mjadiliane wewe na klabu, lakini klabu huwa inavunja tu mikataba na wachezaji na hakuna mjadala, kwa sababu wao wanajivunia tu, watakulipa kile ambacho ulipaswa kulipwa na utapewa, utaondoka. Kwa hiyo ni mifumo ndo ambayo imetengeneza hii kadhia, na utaona hata Ulaya inawasumbua na baadhi ya wachezaji wamekuwa wakilazimisha kuondoka. Ukimwangalia kama Antony anakwenda Manchester, aligomea kwenda kwenye pre-season ya Ajax, na kile na ilikuwa inajulikana anataka kuondoka. Kwa hiyo klabu ilikuwa haitaki, lakini mchezaji alilazimisha mpaka ilifikia kipindi, kwa sababu wenzetu kule hawawezi kusema tumkomoe asicheze. Mwisho wa siku wanaona kama mtu hataki, anatakiwa anaondoka. Kwa hiyo kwa Tanzania, kwa sababu haijazoeleka, inaonekana kama ni jambo geni sana, na unaweza kuonekana kama ni muhaini kwenye nchi. Lakini mimi nadhani ni anafikisha ujumbe ambao kama watu watauchukua positive wanaweza kusaidia kuwatoa kwenye minyororo wachezaji wengi ambao wamefungwa minyororo ambao nao wanataka at least kuweza kujikwanyua kwenye hiyo minyororo, lakini hawana uthubutu kama ambao wamekuwa nao Feisal.
Kiuhalisia Feisal alikuwa anao uwezo ama mchezaji anao uwezo wa kuvunja mkataba kama vile ambavyo klabu inaweza kuvunja mkataba na mchezaji.
Ya, mchezaji ana uwezo wa kuvunja, na ndio maana utaona hata wakati Feisal ametumia moja ya kipengele kwenye mkataba kuvunja, Yanga walisema taratibu hazijafuatwa, hawajasema kwamba huwezi kuvunja. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mchezaji anaweza kuvunja taratibu za kuvunja mkataba, lakini kuna process ambazo zinapaswa kufuata. Sasa ni uweledi kati ya klabu na yule mchezaji ili kuweza kufikia hiyo sehemu na si kwenda kushindana na kuona nani ana mabavu.
Kiuhalisia nani unahisi yuko sahihi kati ya Feisal na Young Africa?
Wote wako sahihi kwa maana kwamba Yanga wana mkataba na Feisal na wana haki ya kumiliki Feisal kama sehemu ya aseti zao, lakini na Feisal naye ana haki kwa sababu anataka kujiondoa kwenye hiyo minyororo na aliona baadhi ya vipengele akahisi vinaweza kumsaidia kutoka, lakini baada ya kuvitumia ikaonekana bado kuna vingine ambavyo vinapaswa kutumika. Kwa hiyo mimi naona wote wako sahihi kwa sababu mwisho wa siku mchezaji naye ana karia fupi ambayo baada ya muda inawezekana asiwe tena property ya Yanga, lakini pia asiwe property ya sehemu yoyote na akawa anaendesha maisha mtaani. Kwa hiyo nachokiona mimi ni kwamba anajaribu kujinasua pale ambapo anahisi kwamba uzito umemwegemea, kwa sababu mwisho wa siku sio mtumwa, yani sio kwamba hata kama hutaki utafanya. Hakuna mikataba namna hiyo kwamba wewe hata kama hutaki kufanya kazi utafanya. Huo ni utumwa ambao haukupi nafasi ya kujieleza na kuexpress nini ambacho unafikiria kinaweza kuwa way forward kwa ajili ya kuendea jambo jema hilo na kazi iweze kufanyika kwa ufanisi.
Kama hawajaridhishwa hivi na majibu ya kamati ambayo yametolewa, kamati ya hadhi na sheria na wachezaji, kwa namna ambavyo wamesema Feisal bado Ni mchezaji wa Yanga. Young Africans walilalamika kwamba Feisal amevunja mkataba bila mazungumzo. Wewe kamati unaionaje? Iko sahihi kumrejesha Feisal kuwa kama sehemu ya Yanga?
Kwa mujibu wa kesi iliyokwenda, ni kamati ilikuwa na kazi ndogo tu kuthibitisha kwamba Feisal bado ni mchezaji wa Yanga au sio mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo kwa mujibu wa vipengele ambavyo wamevitumia kuona kwamba ili mkataba huu halali kuvunjwa, wanaviona havijatumika, wamefanya sahihi wao kusema huyu ni mchezaji wa Yanga. Swala sasa linabaki, je, huyu mchezaji na klabu wanaweza kuendelea? Kama waendelee, waendelee kwa utaratibu gani? Ni sawa na yale matatizo ambayo yanaweza kutokea kwenye familia. Yaani ndoa, kwa mfano ndoa ya Kiislamu itatambulika tu kwamba imevunjika baada ya talaka kutoka. Lakini mtoa talaka akiamua akisema sitoi talaka, na nyie mkawa mnatambua bado ndoa, lakini mwanamke amekataa, hawezi kuishi na yule mwanaume. Kwa hiyo kila mtu atakuwa yuko vyake, lakini ndoa ile itakuwa inahesabika. Kwa hiyo badala ya kukomoana ni kuangalia namna gani kila mtu anaweza akaendelea na maisha.
Kwa mapito haya, unaona Feisal bado akirejea uwanjani na kufanya vizuri kama vile ambavyo amekuwa akifanya?
Yaani sioni kama kuna tatizo kwa mtu kujieleza kile ambacho anahisi, na inawezekana kikawa ni sehemu ya kukwamisha yeye kuweza kufanya vizuri zaidi kiwanjani. Kwa hiyo kama mtu ataingia yuko na free mind kiwanjani, anaweza akafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sioni kama ni sehemu ya kikwazo kwake, isipokuwa naona ni sehemu ya mzigo ikiwa kama ataendelea kucheza Yanga, kwa sababu mwisho wa siku yeye ni binadamu na ni mchezaji, kuna siku atakosea. Kuna makosa ambayo mchezaji anaweza akafanya, inaweza ikapelekea watu sasa kurudisha kwamba wewe kwanza timu yetu ulikuwa haitaki, kwa hiyo inawezekana unatufungisha makusudi, au anaweza kukosa goli wakasema wewe ulikuwa ukosi goli kama hili, japo ulikuwa unaweza ukawa ulikuwa unakosa, lakini sasa hivi kwa sababu watu sasa wanatafuta kwenye sehemu ile ya udhaifu, yenye shida, ili kuweza kukandamiza. Kwa hiyo kisaikolojia sidhani kama itamsaidia na kuendelea kwenye career yake vizuri kama still ataendelea kubaki na kuichezea Yanga baada ya mvutano wote ambao umetokea.
Sawa. Katika career yako ya uchezaji, kipo kipindi ambacho uliamua kuondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ikaathiri uchezaji wako?
La, sijawahi kupitia kwa sababu sikuwahi kuvutana kwamba mimi nataka kuondoka alafu nikabaki. Hapa naongelea swala la mchezaji kutaka kuondoka alafu akabaki kwenye klabu ile ile. Lakini kuondoka kwake ni kwamba tayari yeye ameshakuwa yuko nje ya klabu. Unajua kuna yule mtu anataka kuondoka lakini anaendelea na mazoezi, anacheza mechi, lakini watu wanajua huyu anataka kuondoka. Then klabu inafanya utaratibu inambakisha. Na kuna mtu ambaye ameshaondoka, yani hayupo kabisa kwenye klabu, kilichobaki ni yale makaratasi ndio ambayo yanamtambulisha kwamba still bado ni mchezaji wa klabu hiyo. Huyo anaweza akawa na athari ya namna ambavyo washabiki watakuwa wanapokea. Unajua kwenye kupambania hili kwa Tanzania, kwa sababu halijazoeleka, limekuwa ni issue kubwa sana. Mfano Ronaldo tu ali Manchester pale, alikuwa anashinikiza aondoke, hata alichelewa kwenye pre-season. Klabu iligoma, akarudi, lakini uliona kilichokuwa kinatokea. Alikuwa tena ana ile hata ile moyo, kwa sababu hata akitolewa anaondoka zake, anaenda zake vyumbani hivi. Mwisho akaona bado haitoshi, mwisho akaamua kutoa press release ambayo ilikuwa ni kama kuitukana club. Na kwenye hiyo kuna sehemu ya vipengele vya mikataba vya FIFA vinasema kuna wakati mkataba unaweza ukavunjwa bila ya yale ambayo yapo kwenye makubaliano ya mkataba, kwa maana kukiukwa. Kuna vitu ambavyo vinaweza kutokea na ikawa sababu, na nadhani sababu pengine ndio hivyo ambavyo Ronaldo aliamua. Amefanya kwa uelewa wa Ronaldo na timu yake, unaona vilikuwa ni, yani lengo lilikuwa ni hilo kwamba kama nitafikia huku basi sidhani kama klabu inaweza kuvumilia mpaka hapa, sababu mwisho wa siku dream yake ilikuwa ni baada ya World Cup awe anajua makazi mapya yanakuwa wapi.
Sawa, kuna kitu cha kujifunza kwa kumalizia, kuna kitu cha kujifunza kwa upande wa klabu na wachezaji?
Ya kwa wachezaji kuna kitu cha kujifunza, lakini kwa club pia kuna kitu cha kujifunza, kwa maana kwamba mkataba haimaanishi ni kama ndoa za Kikatoliki, kwa maana kwamba haiwezekani kuvunjika mpaka mmoja labda afariki. Mikataba ni vitu ambavyo mnaweza mkakaa mezani na mkavimaliza na kila mmoja akaondoka, na hata wakati mwingine mkitaka tena kuingia mikataba mingine mnakuwa na uhuru wa kumfesi mmoja wenu kwa ajili ya hivyo vitu. Isiwe kuvunjika kwa mkataba ndio uhasama baina ya klabu na mchezaji. Lakini pia wachezaji tunapaswa kuanza kuangalia kwenye vipengele Ni vipengele gani vitakuwa vinatufavor pindi tunapokuwa hatupo kwenye mazingira ambayo yanafaa bila kukiuka ule mwongozo mama. Unajua kuna ni kama kwenye sheria unaweza ukawa kwenye sehemu yako ya ajira una vitaratibu vyako, lakini vinapaswa kuwa vikiuki sheria mama ya nchi kwenye masuala ya kazi. Sasa na kwenye mpira kuna sheria mama ambayo ni mwongozo wa FIFA, ni kama wamekutolea frame, lakini mle ndani nyie ndio ambao mnaweza mkajaza vitu bila kukinzana na ile. Kwa hiyo sasa kwenye kujaza vile pia wachezaji nao wanapaswa wale watu wanaosimamia kuangalia vitu ambavyo na wao watakuwa na sehemu ya kushikia pindi ambapo mambo hayaendi sawa.
Asante sana mtazamaji, tumekuletea kwa ufupi, lakini tumezama in deep kwenye kile ambacho tumekipitia kuhusiana na mchaka mchaka wa usajili. Mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha. Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Wasafi Media. Mwenzangu ni Badman Jizi. Wacha.